In herbal medicine and indigenous knowledge. Na nakaa tu hapa nini Bungoma. Langu ni nachukua hii fursa kwa sababu nimetembelewa na waandishi wa habari, wangependa kujua saa hii mwezi huu imechanganya watu kabisa, kwa sababu tukikuja upande wa kutairisha watoto iko academic, shuleni watoto wale wangetahiriwa wako shuleni, alafu wa siasa iko. Sasa vitu tatu hivi ndio vimechanganya watu kabisa, nini, especially wale wanakaa hapa Bungoma. Na mimi nitaongea juu ya circumcision. Circumcision kama mimi mwenyewe nilitairiwa mimi mwenyewe, na kutairiwa kuzuri mpaka wangariba mangariba watengeneze visu vyao chingembe, na hii mpaka waitengenezee vitu kama tandiko fulani, mpaka wakae tu chini waombee hii visu hiyo chingembe, wachinje kuku hapo, alafu watengeneze nini, nini ye pusa, hata sio pusa, pombe ya kienyeji ile ya kimera. Sasa hiyo wakiongea kwa hiyo chingembe ndio waanze kuenda. Na hii kawaida kwa watu wa Bungoma nini, circumcisers mangariba wanatengenezanga visu vyao kama tarehe 25, 26, 27 na mwezi wa 8, hiyo ndio tayari wanaenda. Lakini saa hii wamechanganya. Sasa hii hata wametairisha watoto wako na tairisha watoto na visu vile ambayo havijatengenezwa ama kubarikiwa. Na hii ni laana kubwa sana, kwa sababu culture ni kitu ile ambayo huwezi ukapuuza. Kwa sababu watoto wale ambayo tunatairisha saa hii mpaka watataka kuwa nini, watoto wazuri na nini na nini na maadili mema yale ambayo inakuja kesho. Kwa sababu mtoto kama weke wa mwaka wa miaka 13 hii akitariwa, watampatia lubito, na hiyo lubito inatoka kwa mtairisaji, na kama mtairisaji saa hii hajatengeneza ile nini, ile visu chingembe, na saa hii anaenda kutairisa mtoto na atampatia maadili mema namna gani? Na hali hiyo rugembe hawajatengeneza. Hiyo ni makosa kubwa kwa wale ambaye wazazi na ni mangariba vile wako na tairisha watoto. Na ni kweli mpaka mtoto atairiwe, yes, to be transformed kutoka kwa utoto mpaka kwa mtu mkubwa. Lakini hii kitu hii unaona wameruka mpaka sasa, hawajaweka nini maanani mambo ya culture. Sasa wengi wanasema labda kura ndiyo zitafanya labda culture nini watoto wasitahiriwe vizuri. Hiyo mambo ya kura iko tofauti sana na culture. Mambo ya kura, mi najua kila mtu yule ambaye Bungoma hapa, wale ambao wamesimama kwa kura ni wale walitairiwa na wakapatiwa nini mambo ya mamlaka. Na sasa hii wasione tu ya ati kura ndio watairisha watoto haraka haraka. No. Watoto hata wanaweza tairiwa hata tarehe 1, 2, 3, 4 na tarehe 5 ni tarehe 9 kura inaendelea. Sasa the first week hiyo kitu imekwisha. Two, watoto wale ambaye wanaenda shuleni sasa, na kweli hawa wengi wao wanataka watahiriwe. Ni vizuri kama wewe unatahiriwa mtoto wako, unaomba tu hata nini atahiriwe na anafungwa madawa vizuri sana pabanda, alafu anaenda kusoma. Lakini si ati mpaka alale chini. Unajua hii sio sikia kama ugonjwa zaidi, ni ugonjwa ile ambayo inachukua 3-4 days na mtoto ako vizuri. Na tukikuja upande wa academic, kweli ni vizuri sana kwa sababu COVID-19 iliharibu everything, iliharibu standard ya masomo na kadhalika, lakini culture it cannot be changed. Kile mimi ninaona wanasema culture is dynamic, yes, lakini kupatia mtoto rubito, how is it going to be? Hata wao watoto hawajui. Unajua sasa Hatuwezi chukua nini kama nini kweli kweli watoto wanataka enda kama leo wanaenda shule kuanzia Monday wanaenda shuleni. Shuleni mpaka wasome. Lakini if the serikali ama nini culture office na health office na education office wangekaa tu chini, alafu the whole Kenya, alafu tena wanaona tu nini sehemu kama hii ya kutairisha, let them be given just about 3-4 days na watoto wanatahiriwa, ama hata kuongoja mpaka December hiyo tena it is still nini academic iko inaenda kuchanganya. Lakini kile mimi najua hapa ni vizuri kweli, kwa sababu bila mtoto kuwa na elimu ni bure, lakini tena bila mtoto kuwa na culture yake ni bure.